24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia:
Wavuvi wanaoanika dagaa mchangani waonywa.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi.
Wavuvi na wasindikaji wa dagaa katika Ziwa Victoria wa mikoa ya kanda ya Ziwa wametakiwa kuacha kuanika dagaa kwenye mchanga mara baada ya kuwavua, bali watumie chanja kwa ajili ya kujiepusha na uchafuzi wa dagaa ambao husababisha walaji kupata magonjwa ya matumbo. Ushauri huo umetolewa na mtafiti Zedebayo Baniga wa kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, aliokuwa anafanya utafiti wa kuangalia uchafuzi wa vimelea hatarishi katika zao la dagaa chini ya mradi wa ubunifu wa teknolojia mbalimbali na masoko ya uvuvi wa Ziwa Victoria. Amesema katika utafiti wake ambao ameufanya katika Ziwa Victoria upande wa mkoa wa Mwanza, amebaini kuwa dagaa wanaovuliwa wakiwa bichi, kama watahifadhiwa vizuri, wanakuwa salama na hawana vimelea vyovyote hatarishi. Hata hivyo, amesema kuwa swala la uchafuzi linaanza wakati wa hatua ya uchakataji na kuanika ili kupata dagaa wakavu. Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashidi Tamatama, baada ya kupokea taarifa matokeo ya utafiti huu, amesema kuwa licha ya wizara kuwa na taasisi ya uvuvi, lakini pia inatumia matokeo ya utafiti unaofanywa na taasisi za elimu ya juu ikiwemo SUA. Amesema lengo la wizara ni kusaidia kuboresha sekta hiyo na matokeo ya utafiti huu yatawezesha wizara kujipanga kukabiliana na changamoto zilizopo.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.